Uwajibikaji na uadilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni eneo muhimu sana ambalo tutatilia mkazo. Serikali ya awamu ya tano inaendelea kuimarisha uwajibikaji na maadili ya viongozi, watendaji na watumishi wa umma ili kujenga imani ya wananchi kwa viongozi wao na serikali yao pia. Hatua hiyo inakusudia kuhakikisha kuna matumizi mazuri ya rasilimali za umma, kudhibiti mianya ya ukiukwaji wa maadili na rushwa, na kujenga ujasiri wa kusimamia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Viongozi pia wanatakiwa kuepuka vitendo vya rushwa, mgongano wa maslahi, kushindwa kutoa tamko la rasilimali za madeni au kutoa tamko la uongo, unyanyasaji wa kijinsia, kuomba, kupokea, kushawishi na kujipatia maslahi kifedha yasiyostahili na kukiuka miiko ya uongozi. Serikali ya awamu ya tano haitasita kuchukua hatua stahiki kwa viongozi wa umma au watumishi watakaokiuka maadili ya utumishi wa umma. Hivyo kuzingatia maadili sio swala la hiari, bali ni lazima. Mahakama ya Makosa ya Rushwa na Ufisadi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kurejesha imani ya wananchi kwa serikali yao kutokana na hatua madhubuti zilizochukuliwa na serikali katika kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi. Tulipoanza mapambano haya, baadhi ya watu walidhani ni nguvu za soda tu. Si kweli hata kidogo. Napenda kulitaarifu bunge hili tukufu kuwa zoezi hili ni endelevu, na tangu mwezi Novemba 2015 serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, mapambano hayo yamechukua sura ifuatayo. Kwanza, uchukuaji wa hatua za kinidhamu dhidi ya mtumishi yeyote wa umma anayetuhumiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi kwa kuwasimamisha kazi na kuendesha uchunguzi ili hatua stahiki za kisheria na za kiutawala ziweze kuchukuliwa. Lakini mbili, kutengua uteuzi na madaraka kwa viongozi wa juu walioshindwa kutekeleza wajibu wao. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua nyingine kubwa iliyochukuliwa ni kuanzishwa kwa mahakama maalum ya kushughulikia makosa ya rushwa na ufisadi. Itakumbukwa kuwa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, aliyekuwa mgombea urais wa CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kuanzisha mahakama hiyo, na sasa ahadi hiyo kaitimiza. Kutimizwa kwa ahadi hiyo ndani ya kipindi cha miezi sita isiyozidi sita inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali kushughulikia makosa ya rushwa na ufisadi kwa utaratibu wa kudumu. Hivyo napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba mahakama hiyo sasa itaanza rasmi kazi zake Julai 1, 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya faida ya kuwa na mahakama hii maalum ni kama ifuatavyo. Moja, mashauri ya rushwa na ufisadi yatasikilizwa kwa muda mfupi zaidi na hivyo haki kutendeka kwa upande zote mbili, yaani upande wa watuhumiwa na upande wa jamhuri. Mbili, majaji watakaosikiliza mashauri haya watakuwa na uelewa mpana zaidi kuhusiana na sheria za kushughulikia masuala ya rushwa na ufisadi. Tatu, uwepo wa mahakama hii utaimarisha zaidi taasisi za uwajibikaji nchini zinazohusika na mapambano dhidi ya rushwa, mathalani taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini PCCB. Nne, mahakama itawafanya watu waliozoea rushwa na ufisadi kujiuliza mara mbili kabla ya kuufanya uhalifu huo, yaani kwa kuwa deterrent, na kwa kuwa sambamba na kuanzishwa mahakama hiyo, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini namba 11 ya mwaka 2007 inafanyiwa marekebisho ili kuongeza ukubwa wa adhabu zitakazotolewa hivi sasa. Tano, kwa kuhamasisha watoa taarifa za rushwa na ufisadi, whistleblowers, kwa kuwa serikali imebaini kuwa ili mahakama hiyo ifikie malengo ya kuanzishwa kwake, budi iwepo sheria madhubuti ya kuwalinda wananchi wetu wanaotoa taarifa. Hivyo serikali ipo katika mchakato wa kuipitia upya sheria husika ili kuhakikishia usalama wao wanapotoa taarifa za kiutendaji kwa makosa ya rushwa na ufisadi na kuwapa ujasiri wa kutoa ushahidi mahakamani bila woga wowote. Lakini pia mwisho ni kuhamasisha wafanyabiashara kufanya biashara zao bila mashaka. Umuhimu kwao ni kulipa kodi kwa wale waliokuwa wanakwepa kulipa kodi, lakini pia kuwapa imani wafadhili wetu kwamba fedha wanazochangia za maendeleo nchini kwetu zitatumika bila matatizo. Zoezi hilo linaendelea ili kuhakikisha kwamba hakuna fedha serikali inayopotea. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inapenda kuwashukuru wananchi wote waliotoa taarifa zilizosaidia kubaini watumishi wa umma na raia ambao wanajihusisha na vitendo vinavyokiuka maadili na kuisababishia serikali hasara. Ni kweli kwamba serikali haiwezi kufanikiwa peke yake katika vita dhidi ya ufisadi na maovu mengine kama wananchi na wadau wengine hawataiunga mkono serikali katika jitihada zake za kupambana na vitendo hivyo. Kwa hiyo naendelea kutoa rai kwa wananchi wote na wadau wengine wapenda maendeleo wenye uchungu na nchi yao, hususani asasi zisizokuwa serikali na asasi za kijamii, kuendelea kutoa ushirikiano ipasavyo ili kufanikisha mikakati ya kupambana na rushwa na ufisadi na vitendo vingine visivyo vya kiadilifu katika taifa letu. Aidha, ni jukumu la kila mwananchi nchini kote kuhakikisha anatimiza wajibu wake kwa kufanya kazi kamilifu kuanzia ngazi ya familia. Tabia ya baadhi ya vijana kuacha kazi na kujiingiza kwenye unywaji pombe au kucheza pool kwa siku nzima iachwe mara moja. Aidha, kwa upande wa uwajibikaji wa miliki wa maeneo ya starehe, bar na pubs, wazingatie sheria na muda unaotakiwa kufungua biashara hizo. Kinyume cha hapo, hali hiyo ikiachiwa iendelee hivyo, nguvu kazi kubwa ya taifa ambayo ni vijana itapotelea kwenye ulevi na hivyo kushindwa kutoa mchango wake kwa taifa hili. Ili kudhibiti hali hiyo, na waagiza wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wote ambao jana mmeshateuliwa kuhakikisha vijana wanawajibika ipasavyo kwenye maeneo yenu na kufanya kazi halali na kuhakikisha kwamba maeneo ya starehe, baa na pubs hayafunguliwi wakati wa muda wa kazi, ili vijana na watu wote waende kufanya kazi kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Elimu kwa umma iendelee kutolewa na usimamizi uendelee kuimarishwa.